Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo Lambert Simba. Leo tumetembelea Mulongwe, hasa Aveni Fizi. Kutoka barabarani ni uwanja wa pili, aiza parcel ya pili. Hapa ambapo tupo ni sehemu ambapo panauzwa mafuta kupaka kwenye mwili ili mwili upate vilainishi. Na kama unavyoshuhudia nyuma yangu kuna baadhi ya matangazo ambayo yako hapa ili kupata mafuta. Na hapa wanarangulisha mafuta kwa bei nafuu kabisa. Wacha tuingie ndani ili tujue nini ambacho wanachokifanya. Wow, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoshuhudia hapa ambapo tupo kuna aina nyingi za mafuta. Naona mmependeza.
Asante sana.
Naona kweli mmekulia sare.
Asante sana.
Asante sana.
Labda na mimi mngenitunuku na mimi ya kwangu ama hamna?
Zipo nyingi hapa, unaweza ukampatia kama ipo.
Zipo nyingi hapa. Ndio.
Wow. Jamani mtazamaji wa AC Company, nimepewa chombo safi kwa ajili ya mafuta fulani. Au na mimi nijiachie. Bane, nitaka kujua kitu, labda hapa mnafanya swa mafuta gani na mafuta gani?
Hapa tunafanya show ya mafuta. Mimi kwanza labda ni shukuru ndugu mtangazaji kwa kukuja hapa kutuhoji, kwa sababu hii ni kampuni ambayo inaitwa Pamoja Naye Company. Hii ni kampuni ambayo inaleta mafuta toka nje ya nchi na kuyaleta hapa nchini mwetu Kongo, hasa hapa mjini Uvira. Na hii kampuni kama imeleta mafuta haya ni kwa ajili ya kusaidia kila aina ya binadamu, kwa sababu najua katika ubinadamu kuna level nyingi, kuna wamaskini, kuna matajiri, kuna wale ambao
Hawajiwezi.
hawajiwezi yani. Sasa hii kampuni sisi tunaleta yale mafuta ambayo yanarahisisha mtu ngozi kutokuwa na ukakamavu fulani, yani yanarahisisha ngozi ya mwili.
Kama nyinyi jinsi ngozi zenu zilivyo laini.
Kama sisi tunaona ngozi zetu zipo laini hapa.
Ndio,
Unaona eh? Haya mafuta ambayo tunaleta tunayauza kwa bei nafuu. Huwezi amini hapa utapata mafuta ambayo yanauzwa hata 200 francs.
yapo hapa.
200 francs. Imagine hakuna mtu mwanaweza kosa naye 200 francs kununua mafuta ili kuilainisha ngozi yake. Na hapa tunauzisha aina nyingi za mafuta kama jinsi unavyoona hapa.
Sasa labda ningetaka kujua mafuta haya ambayo mnakuwa mnayauza yanakuwa ni mafuta ya mnanunua kwa pamoja, mnauza kwa pamoja, ama ni mafuta ambayo yanakuwa yanauziwa kamoja kamoja?
Hapana, sisi hapa tunayaleta kutoka nje, alafu tunasambazia wengine. Tunauza kwa pamoja, yani angro. Tunauzisha angro ambao wananunua wanaenda kuuzisha nao en detail.
Labda ungetuambia wewe kama mafuta yanatoka nje, ni ugumu gani ambao mnakuwa mnaupata sana haswa kwenye maboda kama kwa kipindi hichi ambacho ni cha corona, ni ugumu gani ambao mnakuwa mnaupata sana?
Kweli ndugu mtangazaji, hapa kwenye kipindi cha corona tumepitia ugumu, utata, tumepitia yani ugumu, tumepitia ugumu sana kwa kuyaleta haya mafuta, lakini kwa sababu tunawapenda wateja wetu na tunapenda vile vile kama tulivyosema kwamba watu ngozi ziwe laini na tuwaletee haya mafuta, tulijikaza sana kukuwa tunayaleta japo ugumu wa safari, lakini yalikuwa yanafika, ila matatizo yalikuwa sana.
Labda mafuta haya mnakuwa mnayatoa katika nchi gani haswa?
Haya mafuta tunayatoa kwenye nchi ya Tanzania, tunayatoa Tanzania na tunayaleta hapa Kongo.
Ndio.
Ndio.
Labda yanakuwa yanakuja kwa meli, boti ama yanakuwa yanapita boda?
Yanapita boda, muda mwingine tunapitisha boti, inatokana na usafiri ambao tunaupata. Usafiri ambao upo tayari na ule ule ndio ambao tunautumia.
Na labda ni aina nyingi ambazo za mafuta zinakuwa hapa, na nyinyi pia tunaona hapa mnavalia sare ya TPPL ikiwa na maana
Hii TPPL ni Tanga Pharmaceutic Plastic and Limited. Na maana hii ambayo unaona hapa ndiyo industry ambako sisi tunakwenda kununulia hii mafuta pa Tanzania na kuyaleta hapa Kongo. Hii ndio industry ambayo ina produce hii mafuta. Hata ukiangalia huku mgongoni kwa Kuna Medicare. Hayo ni aina ya mafuta, ni baadhi ya mafuta ambayo wanaweka kwenye ma t-shirt ili kuweza kuwasambazia watu wayaone.
Labda ungejitambulisha kwa majina kwa wale wasiokufahamu.
Asante sana. Mimi naitwa Delege Kakina Muizo, ni mmojawapo wa watumishi kwenye Pamoja Naye Company.
Ndio. Yaani mimi kwanza leo nikitaka kupata mafuta aina yoyote na kuja hapa nalainisha mwili wangu.
Naam, bila shaka sana ndugu yangu.
Kaka, labda ungejitambulisha yani.
Asante sana. Mimi kwa majina natambulika kwa jina Chancellor Terera. Mimi ni mmojawapo wa watumishi ambapo wanatumika katika kampuni hii ya Pamoja Naye Company. Nadhani kama kawaida gisi mwenzetu aliweza kuambia hapa tunauzisha mafuta ya bei rahisi, kila mtu yeyote anakuwa anajisikia iko uhuru. Asante sana.
Labda tungetaka kujua pia kiongozi ambaye yuko hapa naye atuambie. Tunaona kweli hapa mbele yake kuna mafuta mengi zaidi. Mzee, labda ungejitambulisha kiongozi.
Mimi ni Kadete Buhangu Mulinda, ni umoja wa watumishi wa Pamoja Naye. Tunatumika kazi yetu hapa. Tayari unaona watumishi wanakuwa hapo. Tunashughulika na kuuzisha pomade yetu hii ambayo ina muhimu sana kwa kila mtu kufatana na maisha yake, iwe maisha madogo, kadiri awezavyo atapata kujipaka mafuta kwa pesa kidogo, pesa kidogo tu. Kama hii mnaiona hapa, tunauzisha kwa franga za Kongomani 200. Hapa sisi tunakuwa hapa tukitaka kuhimiza watu zaidi wasiwe wanatafuta maisha zaidi ya kwenda tafuta kununua mafuta ya bei ya kuharibisha mwili, kwa sababu shie hii pamoja na hii ya TPPL yetu inachunga mwili naturel. Hakuna siku utaweza kukutana sema imebadilisha mwili, hapana. Inachunga ile ile gisi Mungu amekuumba, na ndo gisi unakamata ile. Na ndo maana uliona tunashukuru sana hawa wa wenzetu ambao wanatumika ku TPPL kutusaidia mafuta hii, kwa sababu iko muhimu sana kwa maisha ya kila mtu.
Ndio. Na labda nyinyi ambao mnakuwa mnafanyia biashara yenu Tanzania na Kongo, labda ungetuambia wewe kiupande wako, labda ni ugumu gani ambao mnakuwa mnaupitia haswa?
Ndio magumu wakati moja tutaweza kuwa tunataka kusafirisha mzigo, wakati moja itaweze kakawia kidogo kufatana na usafiri hasa wa boti, na wakati moja tunapitia nchi kavu, wakati moja tutaweza fikia tunapata gumu kawia, na wateja wanaanza kuomba mzigo, kwa tunajitahidi.
Lakini kazi ambayo mnakuwa mnaifanya sio kazi ndogo kwa ajili ya jamii yetu ya Uvira, mpaka mnakuwa mnawaletea mafuta ya bei chini haswa. Je, ni nyinyi ndio mnakuwa mnatoa hiyo pendekezo kwa kampuni ya TPPL ama aje?
Ndio ni sisi tumetarajia zaidi kuona kama watu wengi walikuwa na maisha ambao wataweza wakakosa hata mafuta ya kujipaka, kwa sababu mafuta wanayoitumia unakutana inakuwa na bei mingi. Ndio tukapendelea kuwa tunaangalia gisi utaweza tukaleta mafuta yenyewe kwa na bei kidogo. Tulipe.
Kwa wale ambao wanapenda kurangua mafuta tu wapate kabisa maelekezo zaidi, labda ungetuambia wanaweza kafanyaje, labda kuna namba ya WhatsApp ama namba ya simu ambayo mtu anaweza kapigia ili apate kurangua vitu kwa haraka.
Ndio ile namba yangu ya WhatsApp ambao wanatumikisha zaidi ndo iko 084 45 80 250. Namba ile ingine ya kawaida tu ndo iko 099 032 84 01 na 082 20 47 100. Hizo namba kabisa, kila wakati tunaongea na wateja kwa kupenda kununua mzigo, hamna shida.
Tunashukuru sana kwa maelezo yako mzee wetu.
Ndio, asante.
Mpenzi mtazamaji, wacha nikujuze kitu kimoja. Hili duka ambalo unaloshuhudia hapa linatumika kazi na kampuni kubwa. Kama unavyoshuhudia hapa kwenye nguo, kuna kampuni ambayo inaitwa TPPL. Kampuni hii inapatikana hapo nchini Tanzania, au sio? Na kampuni hii ndio inasababisha mizigo inatoka Tanzania hadi hapa mjini Uvira. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wetu wa Uvira na nje ya Uvira, ujue kuwa nyumbani kwetu maendeleo yanazidi kukua siku kwa siku. Vitu kama hivi vizoei, watu wanatoa vitu kwenye kampuni kubwa na kufikisha hadi mjini ambapo watu walipo. Baba, labda kuna kingine ambacho unaweza kaongeza?
Ndiyo, labda nitaka kuambia wateja wetu ya kwamba haya mafuta ambayo tunaleta ni mafuta ambayo haina hydroquinone.
Ndio. Ndio.
Nikisema kwamba mafuta haina hydroquinone, yani hayako ya kugeuza ngozi ya mwili.
Ndio.
Hayako ya kugeuza rangi. Kama ulikuwa mweusi utabaki tu na ile ile rangi yako ya weusi. Yani kwa kuona jinsi watu walikuwa wakijipaka mafuta, unajikuta mtu anachoko, tunaonaga watu wengine unajikuta mwekunda huku, huku mweusi, huku mwekunda, huku mweusi. Pamoja na ile hali, ikabidi pamoja naye company ijishughulishe kwa kuleta haya mafuta ili kuchunga unatirel wa ngozi ya binadamu. Hatukuishia hapo, tulileta wengine mafuta ambayo ya wafundi cherehani inaitwa Femo.
Ndio.
Kama haya hapa.
Okay, ya wafundi cherehani.
Kama hapa ni ya wafundi cherehani, hii Femo inawasaidia.
Ndio.
Tunaleta mafuta ya nyele.
Ndio. Ndio.
Ya nyele hii unayoona hapa.
Okay.
Maskala, mahalisi, haya yote hapa.
Unaona kweli. Yaani sisi wapenda kuweka nywele hapo tunapata raha yetu.
Hapa sasa mafuta ndio ipo.
Mpenzi mtazamaji, acha nikujuze kitu kimoja.
Unaona?
Unajua sisi watu wa nywele kama unavyotuzoea, yani kampuni hii ni ya kwetu hapa, yani tunatakiwa tutafute umoja katika watu ambao watakuwa na support nywele tu za mtangazaji, au sio?
Naam. Hatuishii hapo, tunaleta mafuta ya kukuza nyele.
Nywele zinakuwa nyingi.
Nyele zinakuwa nyingi.
Ah, yako wapi haya?
Yanakuza nyele ni leta hayo.
Yaani kuna wadada wanakuwa hawana nywele lakini.
Naam, unaona haya mafuta yanakuza nyele.
Ndio.
Tuna mengine hapa kama unavyoyaona.
Okay. Ndio. Hayo ni mafuta ya nywele tu.
Haya hapa. Hapa ni mafuta ya bangi. Haya mafuta ya bangi ambayo yanatengenezwa na majani ya bangi.
Bangi. Watu leo hapa na hizi bangi.
Hapana, yameshapita kwenye mashine bwana. Haya mafuta yanasaidia kukuza nyele. Vile vile haya ambayo unaona hapa ni Vaseline garlic.
Okay. Ndio. Ndio.
Hamuna hydroquinone, ni lotion.
Hamna. Ni kupaka tu.
Hamuna hydroquinone, ni kupaka tu.
Ndio.
Naweza nikakuonesha.
Ndio.
Unaona jinsi yanatoka.
Mtazamaji wetu unaona kweli mafuta na yananukia vizuri bwana.
Mafuta mazuri sana.
Mafuta
Lakini jinsi unayaona hivi hayana hydroquinone.
ndio.
Yaani unayapaka ngozi na lainika.
Vile vile kama jinsi ulivyo.
Haya yanasaidia kulainisha ngozi kabisa. So unaona hata jinsi hapa kuna vidole, mtu anachora kidole, pana kitunguu gani hichi ambacho naona?
Ndio. Kitunguu saumu hiki.
Kitunguu sumu hicho.
Yeah.
Na wewe mwenyewe unajua kazi ya kitunguu sumu.
Ndio.
Ndio. Tunaleta sabuni.
Ndio.
Tunaleta sabuni.
Sabuni za kunawisha hizi.
Sabuni za kunawia.
Ndio.
Isitoshe tupo na desinfectant.
Ndo nini hizo?
Hii desinfectant inasaidia kama umegusa vitu vibaya, na walikuwa wakiitumia sana wakati wa corona.
Okay. Okay, naona. Corona naona watu walitumia.
Tunaleta pia mafuta mengine ya kutoa nyele kama unaimba.
Ndio. Yako wapi?
Imba unaisema tena aje?
Imba, yani kama nywele zinakuwa zinawasha sana.
Zinawasha sana.
Okay.
Unatia ile mafuta yanasaidia kumaliza ile imba.
Ndio. Ndio.
Kuna ile tunaita
Ya kutoa chunusi.
bishekera na chunuku, vile vyote tunaleta tunatoa kwenye nani pamoja naye company.
Chunushi. Ndio. Pamoja naye. Ndio. Labda parfum za kisasa unanukia.
Isitoshe tunaleta maparfum. Tuko na maparfum za kisasa. Parfum Scala kama unapenda kuipata.
Kwenye kampuni yenu ya TPPL.
Naam, zote zinatengenezewa kwenye TPPL.
Ndio.
Hii ni parfum ya Scala.
Skala. Hii nayo mnauza kwa pamoja ama mtu anauza kaja na hela yake akachukua moja?
Sisi tunauza kwa pamoja.
Ndio.
Tunauza kwa pamoja, alafu ule ambaye tunauzishia naye anaenda kuuza kwa detail.
Ndio. Ndio.
Tunaleta parfum ya kila aina. Me parfum zetu ni tofauti na zingine. Kwa sababu parfum ukipakala inamaliza in semaine iko nanuka kunguo.
Oh.
Naam.
Hii sasa ina wiki nzima.
Wiki nzima.
Yaani ukitembea huko watu wanasikia tu ni marashi.
Hata ufue nguo unasikia marashi tu yapo. Subiri
Labda
nikuoneshe jinsi yapo.
mtazamaji wetu wa AC Company, utakosaje vitu vizuri kama hivi vinatoka kwenye kampuni ya TPPL ambayo inapatikana nchini Tanzania, ambayo inafanya ushirikiano na Pamoja Naye Company ambao wako hapa mjini kwetu Uvira.
Naam.
Nia na mazumuni ni kuona watu wow sita.
Kwenye haka kamoja kuko busita. Kwenye karton moja buko busita.
Ndio. Wow, na bei ndogo tu, bei ndogo yani.
Ndio kako hivi. Naam. Labda unaweza ukasikiliza, isikuje kwa nimekwambia tu maneno bila kukuonesha mambo ambayo yapo ndani.
Sikilizia. Mtazamaji wetu.
Unaweza ukasikiliza wewe kidogo.
Oh, mtazamaji wetu wa AC Company, mambo nakwambia ni mazuri kama ninavyosikilizia harufu ya marashi mwenyewe kwenye pua yangu. Jamani, wacha nikwambie tu kuwa mambo mazuri siku zote yanaanza kuwasili mjini kwetu Uvira. Hivyo basi, kwa neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanaendelea kukutazama na pia wale wanaokusikia, labda unaweza kuwaambia nini?
Kwa neno la mwisho naweza kuambia watazamaji wetu na wateja wetu, kiukweli karibuni sana, karibuni sana kwenye Pamoja Naye Company ili kutununulia haya mafuta na kutupa nguvu zaidi ya kuweza kuleta mafuta ambayo yanarahisisha kunawilisha mwili, kuleta marashi kama jinsi ninavyokuonesha mwenyewe.
Labda kuna mambo mengine ambayo hamjaleta, mnaweza mkaleta wakiendelea.
Tunaweza tukaleta wakiendelea kukuja, kwa sababu tuna mafuta mengi sana ambayo siwezi nikamalizia hapa kuku detail nazo. Tunaleta poudre za kila aina. Poudre ndio unasemaje kwa Kiswahili? Poda. Tunaleta poda za kila aina. Poda, kuna poda ya fond de teint. Hauwezi amini ndugu yangu.
Poda ya fondete. Poda hiyo.
Hii poda hapa.
Mpenzi mtazamaji,
Hii poda hapa inatumikishwa kama fond de teint.
ndio yani imechangwa, kuna ndani poda na ndani fondete
Hapa ni fond de teint tuku.
tu tu,
Chunga nikuoneshe na. Subiri uone.
changanya tu. Mtazamaji wetu, tuko nyumbani ila hatujui mambo ambayo yanaendelea nyumbani kwetu. Kama unavyosikia kitu kizuri kama hichi hapa, kwa nini utakosaje kushirikiana na kampuni ya Pamoja Naye ili upate vitu vya kisasa, mafuta ya kisasa kama unavyoona fondete ambayo ni poda, ili utafikiria fondete, wallahi fondete hii ndugu zangu, unaona fondete yenyewe kabisa, fondete kweli eh?
Unaona jinsi ipo. Hii ni poudre, yani poda ambayo inaitwa Scala, inaitwa Fiancé, kuko Scala, kuko Afrocar, yani kila aina ya poda ipo.
Ndio, ndio, ndio
Na pia tunaleta mapoda za watoto wadogo. Kama hizi
wabebe kutoka kwenye kampuni ya TPPL
oui. Hizi unapaka watoto ambao wanazaliwa na watoto ambao wangali wachanga na za watu wakubwa pia.
zipo,
Hizi za watu wakubwa zipo. Kuna watu wakubwa ambao wanatumia hata hizi hapa, zote zinatumikiwa. Na pia tunaleta magliserine ya kila aina, gliserine ya kuchanga mafuta.
ndio,
Vitu vyetu vyote hapa viko naturel, hakuna mahydro.
hakuna idonda,
Haiko eti unachukua mafuta utakuwa mwekunda. Na waomba sana waje, na ninawakumbusha tena ya kwamba kila bei hapa ni rahisi. Hatuna mafuta yenye inatambuka $1.
hakuna.
Mafuta yetu ya shere humu Pamoja Naye Company mwisho wake ni $1. Huwezi amini hii mafuta hapa, hii unaona hapa haifiki $1.
Hii hapa
Hii hapo unaona haifiki $1. Imagine mtu akiuza sasa hizi sita kama uko na familia. Hii hapa moja hapa haifiki $1.
afu sita, kama una familia wanajenga mwili wao vizuri.
Sita kama una familia, wanajenga mwili wao vizuri, mwili unalainika, yanarahisisha maisha.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Wacha nikujuze, tunasema kwanza asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi hapa ambapo tumefikia. Ila wacha nikwambie kitu kimoja, kampuni hii imejitolea kusafiri kutoka hapa Kongo hadi nchini Tanzania ili kutaka kuleta mambo mazuri kwa ajili ya jamii yetu ya hapa Uvira. Hivyo basi tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo Lambert Simba, na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi.